Maafisa wa polisi huko Kakamega wanamsaka mwanamume mmoja anayedaiwa kumuua na kumrusha mpenzi wake kutoka ghorofa ya kwanza eneo la Joyland viungani mwa mji wa Kakamega usiku wa kuamkia leo. Kulingana na majirani, jamaa huyo kwa jina Ben John ambaye ni mwalimu wa mwenda zake Perita Wekesa walionekana katika kituo cha pombe haramu cha Chang'aa wakinywa pombe kabla ya mwili wa Perita kupatikana mapema leo asubuhi.
Ilikuwa mwendo wa saa 12 wakati tumeamka asubuhi, nikaona ndugu yangu Abdalla akizunguka. Wakati nilimuuliza Abdashe, kuna nini mbaya? Akaniambia kuna mtu ameuliwa hapo kwangu. Nikasema mtu ameuliwa? Ameuliwa aje? Akaniambia kuja uende uone. Vile nilifika nilipata mama wa makamu, a young mother, ametupwa, na nadhani ametupwa kutoka kwa neighborhood, amelala, amelalia mabati, hatukumjua. Tumekaa, tumesogea, imefika mwendo wa saa 1:30. Majirani wengine vile walikuja wakapata wanamjua. Ni mama mwenye amewacha watoto watatu, watoto wadogo. Huyu mama anajitafutia mwenyewe.
Naweza sema baadhi ya maaskari wanachangia, kwa sababu kama wewe ni askari unakuja katika kituo cha Chang'aa unapata wamama wamekaa hapo, baba wamekaa hapo kwenye nyumba zao, wanakuja wanakuonga, wanakupatia shilingi 200, shilingi 300, unaasha pikipiki yako, kwa sababu kuna maaskari ambao wanafanya tu hiyo kazi. Wakati amekuwa patroli usiku, sasa mchana yeye ni patroli na pikipiki kuzunguka kwa vituo za Chang'aa, kwa nyumba za mabangi, wakicollect tu pesa, wakicollect pesa.